Mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Hakuna maneno mengine.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. It is so sad, it is so heartbreaking, it is so annoying to see what they have done to Bwana Raphael Tuju, the former CS. Rigathi Gachagua ni kama nabii, alikuwa amenena akasema William Ruto atakumaliza. Now, this is what Gachagua said. Anaconda ameua Raphael Tuju juu ya mali yake. Wacha tupe mwili tumzike tu, kwani wewe William Ruto utaua wangapi juu ya mashamba? Hautosheki na kuiba, lakini unasahau hauna maisha ya kufurahia. Hiyo mali unaiba, Wakenya wamekasirika. The story of Bwana Raphael Tuju iko na maswali ambayo hayana majibu. Now, kwa wale ambao hawajui how Raphael Tuju disappeared,
Watashikilia wasimame.
Hali ya taharuki na hofu inaendelea kutanda miongoni mwa jamaa na marafiki wa mwanasiasa na waziri wa zamani Raphael Tuju baada ya familia kuripoti kupotea kwake Jumamosi jioni katika mazingira tatanishi. Tuju alitarajiwa kufika katika mahojiano ya saa 1 jioni katika runinga moja ya kijamii lakini hakufika. Familia yake imewasilisha ripoti ya mtu aliyepotea katika kituo cha polisi cha Karen.
This morning, the OCS Karen Police Station contacted his son Mano and informed Mano that she wanted him to identify a motor vehicle. The motor vehicle was found on Miotoni Lane in Karen. The motor vehicle was Raphael Tuju's motor vehicle, and the two occupants, Mr. Tuju, Mheshimiwa Tuju and his driver, were not in the vehicle.
Tuju amekuwa akizingirwa na mzozo wa mkopo wa umiliki wa hoteli ya thamani ya mabilioni ya fedha ya Dari jijini Nairobi. Kesi hiyo imekuwa ikiendelea mahakamani ikihusu umiliki wa mali hiyo, mikopo na udhibiti wake na benki ya East African Development.
The person who they told me they were acting for was Mr. Jackson Chebet of Starbucks, together with a certain Mr. Kiprono, I think, who claimed to have bought this place. But all that is some of the things which are being prosecuted in court, in the sense that when they claimed that they bought in an auction, there was no such auction. They have not been able to prove how they did it. And in any case, this matter is active.
Familia yake hata hivyo inasema hakuja kuwa na taarifa zozote za vitisho kwa familia.
Well, in the last few days, Tuju has been trending on social media concerning his property being auctioned at Karen. Inadaiwa au inasemekana Tuju alikuwa amechukua loan ambayo alidefault, na sasa benki ikaamua kurecover the defaulted loan through his Karen property. Baadaye baada ya mali yake kuchukuliwa, Tuju earlier had made a complaint at Karen Police Station. His complaint was there was a Toyota, white Toyota Land Cruiser of series that had no number plate ambayo ilikuwa inamfuata unyo unyo. Maafisa hawakuchukua hatua yoyote. Sunday morning, his family announced his disappearance. His car was being found abandoned kule Karen. And the DCI launched a probe. Familia ilifanya ripoti ya missing person at Karen Police Station on Sunday after losing contact with the politician. The questions are, who kidnapped, who abducted Raphael Tuju? So many things have been said. Na Bwana Sifuna, mojawapo ya Linda Mwananchi program, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amesema Ruto should be held accountable with his government over the disappearance of Bwana Raphael Tuju. It is said, unajua gari lake liliwachwa, yani it was being found abandoned. So the driver was missing together with Raphael Tuju. At the same time, their phones were switched off. Hakuna mtu anayejua aliko. Now, some are claiming maybe they were killed, but we can't publish it here because we don't have that information. Now, this is what Sifuna has said. We must all be gravely concerned about this Tuju situation. You may say it is a private matter, but what you need to understand is that it is a continuation of the Mambo ni Matatu way of solving private commercial disputes. See it in the context of Rai and the deported Chinese businessman over 30 billion shilling tender. We have a rogue regime that deploys dark arts to force outcomes in commercial disputes. No investor will put their money into such a country. It is why our young people have no jobs. It is why we keep insisting on the values of our constitution. It is why we sing rule of law. It is not about shiny things, people. The state whose job is to protect citizens, it must produce Tuju. Hivyo ndo Bwana Sifuna amesema. Viongozi wameungana. Many of the leaders have condemned the incident over the disappearing of Raphael Tuju. Tuju siku hiyo hiyo amepotea, alikuwa anafaa awe kwenye interview pale Ramogi FM on 7 p.m. But unfortunately, he never attended the interview on that radio station because we don't know what happened behind the curtains. DCI have launched a probe on the investigation matter. Tunangoja watuambie Tuju alienda wapi, nani alimchukua, hii Toyota Land Cruiser White iliyokuwa inamfuata ilikuwa ya akina nani, na mbona masuala haya yamejikusanya na kujicompose when Raphael Tuju is battling with I don't know, stress, mali yake yameenda, loan defaulting. So right now Kenyans are panicking. So kuna Wakenya walitoa maoni yao kuhusiana na swala hili. Hebu tazama hapo kwa comment section muone jinsi walivyosema. This is how they reacted. Baada ya Rigathi Gachagua basi kuzungumza maneno yale, Wakenya wametoa hisia zao na maoni yao. Na Fusha anasema umejuaje amekufa na wamesema two is missing. Hebu tuambie vile kile unajua. Martin Ondiga kaja pale akasema you know to act, this is a new series. Patrick Kialo akaja pale na kusema huyu jamaa anaongeanga kitu kama mchezo mchezo, lakini anakuaga mkweli, na ukiona anaongea mambo ya Tuju inawezekana akawa acha hey, kama anawezekana ameuliwa. Aha. Na mwingine ni Masi Musoniki akasema kwa nini kwa kifo wewe ndio unajua ama ni wewe unafanya na kuwekelea preso. Jacob Suluhu akasema bado wewe. Alafu Sylvia Vero akasema juzi tu ulisema kuna mtu atakufa, so ulikuwa unajua mmeshamuua. Rosie Rosie akasema anaitwa Mr. Gachagua, hello. Mwisho kabisa ni Joan Suikau aliyesema umejuaje amekufa.
Alafu Yusuf Siela akaja pale na kusema pengine Wagashawa, we Gachagua umemuadapt labda kuna sema umekidnap. Karo Mura unakaa na minyama ara waisifu eti tutam. Okay, ndio maoni tu ya watu.